هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.
Katika kipindi cha watoto wetu, kipindi ambacho kinaanza hivi sasa saa 11. Huwa tunaanza saa 11 kamili, lakini kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu tumechelewa kidogo, lakini muda wake ni saa 11 kamili mpaka saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki, kila siku za Jumapili. Leo tunaona vijana wako wengi sana hapa, wamekuja kushiriki katika kipindi hiki moja kwa moja hapa studio, kama ulivyo taratibu wa watoto kuja hapa studio, na pia kwa wewe mtoto ambaye uko nyumbani hivi sasa utapata nafasi ya kushiriki nasi moja kwa moja kwa kupiga simu katika muda utakapofika pale. Karibuni sana wote popote pale mnapoitazama. Kwa haraka haraka, tusipoteze muda, kila mmoja aanze kujitambulisha jina lake na ametokea wapi.
Kwa jina naitwa Haris Isa.
Aris Isa. Aris Isa.
Kwa jina naitwa Ibrahimu Amani.
Kwa majina naitwa Saidi Suleiman.
Kwa majina naitwa
Kwa jina naitwa Abdurrahman Adam.
Kwa jina naitwa Ali Haris. Kwa jina naitwa Saddam Athman. Kwa jina naitwa Mahir Haris.
Kwa majina naitwa
Pesa Salim. Kwa majina naitwa Juma Abbas. Kwa jina naitwa Hope Saidi. Kwa jina naitwa Mume Arafat. Kwa majina naitwa Ramadhani. Kwa majina naitwa Abdalla Muhammad.
Hawa, pelekeni maiki huku na wajitambulishe majina yao.
Kwa majina naitwa Shamim Haris. Kwa majina naitwa Salma Ramadhani. Kwa majina naitwa Amara Hussein Ahmad. Kwa majina naitwa Musa Ramadhani. Kwa majina naitwa Sumaiya Adam.
Nani?
Naitwa Abubakar Ali.
Kwa majina naitwa Ahmad Adam.
Kwa majina naitwa Kilifi Salim. Naitwa Othman Said.
Haya, mtazamaji, hao ndio watoto ambao wamefika hii leo katika kipindi hiki, na nikwambie tu mtoto ambaye uko nyumbani hivi sasa, nafasi utapata baadaye ya kushiriki nasi kwa kupiga simu katika nambari utaziona katika skrini yako hapo. Utapiga simu na wewe utashiriki nasi na utatufanyia kile ambacho umetuandalia kwa siku ya leo. Utaratibu wetu ni ule ule, tunaanza kwa Qur'ani, alafu watoto baadaye wataonesha kile ambacho wao wametuandalia. Julaibib leo yupo, ataanza kwanza kusoma Qur'ani. Julaibib, mpe mic Julaibib asome.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mpishe kwanza pembeni hapo, Julaibib aonekane. Njoo kae hapa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Sadakallahu al-aliyul azim. Julaibib huyo. Julaibib, wiki iliyopita hujaja, ulikuwa wapi? Ulikuwa nyumbani eh? Ulikuwa unapumzika sio? Leo pia Abdurrahman amekuja. Mpe Abdurrahman asome naye. Abdurrahman mpe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Na mtazamaji wa Africa TV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha watoto wetu, kipindi ambacho kinaruka kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11 kamili. Naomba mic yangu hiyo. Kuanzia saa 12 kamili mpaka kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Karibuni sana kwa wale ambao wanajiunga nasi hivi sasa. Naam, leo tunaendelea na utaratibu wetu ule ule kama wiki iliyopita kuhusiana na sauti za wanyama. Wiki iliyopita hapa kulikuwa na ushindani mkubwa, kila tuligawa makundi mawili, wengine walikuwa hawajui wanyama lakini leo kila mtu anajitegemea mwenyewe. Ni leo kila mtu anajitegemea, hakuna kutegemea makundi, hakuna nini. Kila mmoja amtambue huyo mnyama anaelia anaitwa nani. Kuzem kulikuwa na makundi mawili, Sharif Shamba na Bomu. Bomu walishinda, Sharif Shamba walishindwa. Leo kila mmoja atakuwa anamtaja yeye kwa nafsi yake. Nitamuonesha mtu atasikiliza sauti alafu atamtaja mnyama husika. Baadaye watakapokuwa tayari tutaanza kualiza mmoja baada ya mwingine, lakini kwa sasa hivi tuendelee mbele, kila mmoja kile ambacho amekiandaa. Nani ameandaa mada? Tuandae mada ama tuanze kusikia watu wa wanashidi kwanza? Leo umeandaa nini Faisal pamoja na nani? Na Saddam. Umeandaa nini leo?
Kasida.
Hebu tupeni kwanza ladha kidogo kabla hatujaanza kusikiliza wanyama na kusoma mada zingine.
Maiki mbili.
Mic mbili. Tumieni hiyo moja kwanza, nyingine tunaileta. Anaanza Saddam, anaanza Faisal. Haya.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، صلوات الله عليك.
صلوا على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صلوا عليه.
قلبي المكيم كلما صلى عليك وسلم، ضاق الساعة تنام الرفع، يا سيدي يا محمد.
الصلاة
صلوا عليه شفيع الأمة، بذكر الرسول تشاذ الإمة، يا ربي بدائما أزق الأمة، يا ربي دائما أزق الأمة. قمرون قمرون قمر سجد النبي قمرون، وجميع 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 سجد النبي وجميع قوق المصطفى كالولد نادي قيدها الإلمام سقت آياني مع ولوالها كل العباد مع ولوالها كل العباد مع ولوالها كل العباد.
وجميع الله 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 الله
حبيب الله يا خير البرى يا قمر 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 سجد النبي قمر وجميع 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 سجد النبي وجميع.
وجميع.
Umemaliza? Hamna nyingine?
Na kisa kidogo.
Nitapumzika kidogo eh?
Kisa.
Basi hiyo tutafanya baadaye. Na mtazamaji, hao ni Faisal pamoja na Saddam walikuwa wakitupa ladha kidogo kabla tujaendelea mbele ya kipindi hiki cha watoto wetu. Nani ambaye ameandaa kingine zaidi ya Qur'an pamoja na Nashid? Eh? Umeandaa nini? Eh? Hadithi. Haya, mpe nani?
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Idha arada an tadhkura uyuba ghairika, pindi utakapotaka kutaja aibu ya ndugu yako, faskur uyuba nafsika, kumbuka kutaja aibu ya ndugu yako. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi imepokea Bukhari na Muslim.
Naam, hadithi hiyo. Haya, huku wadada, kabla tujasikiliza sauti za wanyama, nani ameandaa? Sumayo ameandaa nini leo? Ummu Salam, eh? Haya, soma Qur'an alafu tusikilize wanyama. Anza kusoma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Naam, tunaenda ka upande wa kusikiliza sauti za wanyama, alafu kila mmoja atamtaja mnyama huyu nani. Mpe maiki yule kule wa mwanzo kabisa. Haya, sikiliza mnyama ambaye anailia hivi sasa, alafu utatuambia, lakini subiri kwanza, kabla hajaanza kulia, niwapeni utaratibu wa jinsi gani ya kuweza kuwa huo mchezo na tunaoenda kuufanya. Nadhani wengine ni wageni. Tunamliza mnyama alafu mnamsikiliza sauti yake, alafu mnatuambia huyo mnyama ni mnyama gani. Ehe, kama ni sungura mnamsema huyo sungura, kama farasi farasi, kama simba simba, kama ehe. Wiki iliyopita wakina nani yuko wapi ambaye alikuwa anataja sana wanyama yule? Yule pale yule. Wewe ulikuwa hujui sana. Yule pale alikuwa anajua sana wanyama na Isha alikuwa anajua eh? Haya, sikiliza mnyama anaelia, alafu tuambie anaitwa nani. Yule kule mwisho kule, Ahmad. Naona pale hatutaweza kumuona. Huyu nani?
Naomba Sergi turekebishie pale ili tuweze kumuona Tiger ama ni nani?
Simba. Simba.
Ni nani? Mbona majina mawili sasa?
Simba.
Ngoja nimuulize Ahmad ambaye ana ni nani wewe? Huyu nani? Nani anaelia wewe? Eh? Ni nani ambaye amelia? Eh? Eti Umu Salama aliolia ni nani? Eh? Chui. Alolia yule pale ni nani? Eh? Chui. Asad alolia ni nani yule? Asad. Alilia ni mnyama gani? Eh? Irfan alolia ni nani yule? Chui. Wewe umesema simba. Tofauti ya simba na chui tofauti yao ni nini?
Chui.
Eh, tofauti yao ni nini?
Sauti.
Naomba mic hiyo.
Wote jamii moja.
Mpe watu waambie tofauti kati ya chui na simba. Eh. Wewe hapo unasema sio simba ni chui. Tupe tofauti kati ya simba na chui. Eh? Mpe nani? Mpe Hamis. Saidi, mpe Saidi.
Tofauti ya simba na chui.
Eh.
Wana jamii moja, lakini tofauti yao
Yaani utamjuaje huyu simba huyu chui?
tuseme tofauti kwao, kama tuseme sauti yao tofauti, na tuseme kama chui kama mfano jamii ya paka,
Yaani ukikutana naye pap utamtofautisha vipi huyu simba huyu chui?
sababu simba na kama orange njano njano njano, simba dume ana nini, ana nywele na jike iko kama tuseme
Ya, sitaki kutofautisha kati ya simba dume na simba jike. Nataka nijue tofauti kati ya chui na ehe.
chui ana mistari mistari rangi kama nyekundu,
Chui ana mistari mekundu.
rangi madotidoti mengine
Eh, si chui upoje?
chui
Eh? Chui upoje?
Kama yani hana nywele.
Hebu mpe mic kwanza tumsikie. Nataka nijue tofauti kati ya simba na chui.
Chui hana manyoya mengi
Eh. Hana manyoya mengi. Chui. Alafu simba?
na simba manyoya mengi yani kwenye uso wake hapo.
Tofauti, yani nataka nijue tofauti zao. Wote rangi zao zinafanana?
Hapana.
Ndio nataka nijue tofauti yake iko vipi. Mpe Julai Bibi atuambie. Simba ipoje na chui ipoje? Mpe mic Julai Bibi. Simba ipoje na chui ipoje? Simba ipoje na chui ipoje?
Simba ana nywele nywele.
Eh. Ehe, chui hana manywele. Lakini rangi zao wote wanafanana.
tofauti
Nipe tofauti zao za rangi.
Moja na madoadoa,
Mpe sada, ehe.
huku rangi yako
chui ana madoadoa meusi.
Eh.
kama ile pale tuseme
Simba
kama ile pale
ana nywele zake
Chui hana nywele.
hana.
Chui kabisa hana nywele. Yupo kama chura ngozi yake. Kumbe mpe huyu mike, mpe mike atupe tofauti.
tafuna
Mpe yule kule, yule pale le. Tuambie tofauti kati ya simba na chui. Eh. Eh. Eh.
Simba rangi ya kahawa na simba ni hana madoadoa, ana manywele kote huku, ana nywele nyingi nyingi kuliko chui.
Eh. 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 Eh, yule sasa ndo kapata. Yule sema, nani alisema chui ana mistari?
Mstari.
Eh. Huyu eh?
pale madodoa kama yale pale,
Mnamjua nani?
sio kama yule pale, sio kama yule pale chui.
Mnamjua Tiger? Tiger kwa Kiswahili anaitwa nani?
Nyie msitanie, sio chui.
Chui kwa Kiingereza anaitwa nani? Huyo chui kwa Kiingereza. Ne? Alafu tiger ni nani?
Tiger. Kwa Kiswahili.
Mnamjua duma?
Chura. Wasema chura.
Nani anasema chura? Mnamjua duma? Duma mnamjua? Hamumjui? Haya, tuendeleeni mbele. Tutakuja baadaye kuonesha. Tusomeni kwanza mwenye hadithi na mwenye kitendawili, mwenye uona hadithi. Haya, soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Shika vizuri mic tukusikie.
Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu ya Rasulullah wa man yaba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba.
Ehe, watu wote wataingia peponi isipokuwa wale ambao watakaokataa. Wenye kumtii mtume ndo wataingia peponi, eh?
Mimi nataka.
Na wewe? Subirini basi. Tunataka tumsikilize Umu Salama akasemaje? Sawa, atafuata yule kula, utafuata wewe. Umu Salama akasema mtume akasema watu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Mtu atakayekataa ni yule ambaye hatokuja, hatomtii mwenye mtume, si ndio? Mtume ameamrisha kuswali. Wangapi wameswali la asiri leo? Wangapi wameswali?
Nyosha.
Mimi
Wangapi wameswali? Kwa hiyo mmekataa kuingia peponi, eh? Wewe umekataa kuingia peponi. Julaibibi umeswali la asiri? Umekataa kuingia peponi. Nani mwingine? Ahmad umeswali la asiri? Umekataa kuingia peponi. Haya. Haya basi, haya tunarudi katika utaratibu wetu ule ule wa wanyama.
Isipokuwa hatari.
Usisome, tulieni. Haya basi tulieni. Tunarudi katika ule mnyama ambaye tulimliza mwanzo. Hebu tumlize kwanza alafu tuje tuwaoneshe. Mlisema Ahmed ulisema ni simba. Subirini, subirini. Haya, wangapi basi kaeni chini. Wangapi wanasema simba? Wangapi wanasema chui? Basi kaeni chini. Haya, walosema simba wasimame. Wasimame. Nyie mmesema simba. Haya, ngoja tumuone simba ama chui. Haya basi kaeni. Kaeni, kaeni. Wamepata. Sawa, sawa basi. Haya kaeni. Kaeni chini, kaeni chini. Kaeni chini. Kabla tujaendelea kwenda kwa mnyama mwingine, soma kwanza eh. Wewe wa pili. Haya, nyamaza. Haya, tumsikie kwanza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utasoma, naam.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mwenyezi Mungu rehema za zake na amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani.
Amesema nani?
Allahu azza wa jalla, hakika na Mwenyezi nani mshindi, khalaqani fi ahsani sura, na kaniumba mimi na sura iliyokuwa bora. Fajaala liya sama wal absara wal aqda, na kaniumba mimi na masikio, macho na akili. Inna Allaha khaliq, ndiyo yeye ni muumbaji.
Umemaliza? Haya. Nani ambaye ana masikio? Yeah, kila mtu anayo eh? Haya basi muwe mnasikiliza nitakachokuwa nawaambia. Tulieni. Haya, kuna mnyama mwingine anataka kulia. Haya, msikilize. Nani uchura? Basi, nyamazeni.
Unajua horse?
Nyamazeni. Naomba mic yangu, naomba mic zangu. Haya. Kaeni chini, kaeni chini. Yes, mmeumbwa na masikio. Kaeni chini. Kaeni chini, tulieni.
Mmemsikia vizuri hamjamsikia? Mmemsikia hamjamsikia? Kaeni chini.
Anyamaza basi msikie, anyamazeni msikie.
Kaeni chini. Kaeni chini, wote kaeni chini. Wote kaeni chini kama mwanzo, kaeni chini. Haya, hebu tumlize tena, anasema Julaibibi hajamsikia. Julaibibi mmemsikia? Ah, Julaibibi nani? Tulieni. Acheni fujo. Acheni fujo. Kaa chini. Kaa chini, sijakuuliza. Asiulizwe asiseme.
Kondoo.
Kondoo.
Mbuzi.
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 Mbuzi. Nani aliolia?
Tembo.
Tembo. Mpe nani? Maria. Anaitwa nani huyu? Huyu hapo huyu. Jogoo. Nani?
Tembo.
Anaitwa nani aliolia?
Farasi.
Mpe Sadam.
Mbuzi.
Mpe huyo hapo.
Mbuzi.
Mbuzi. Wangapi wanasema mbuzi? Wambuzi wasimame. Ah, nipe mic yangu. Walosema mbuzi wasimame. Aya, ngoja tumuone mbuzi au kondoo. Ah, basi kaeni chini. Haya basi. Mmesema mbuzi. Haya. Haya, subiri basi, subirini. Tulieni. Nataka tena mniambie tofauti kati ya mbuzi na kondoo. Tofauti yao ni nini?
Sauti sawa.
Acha sauti sawa, ndio sauti zao sawa. Tofauti yao, sitaki vurugu leo. Kaeni chini.
Kondoo kondoo mkia eh?
Kaa chini. Kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini vizuri. Kaeni chini.
Kondoo ana manyoya mengi. Mbuzi yeye anayo lakini hana mingi.
Tofauti yao nyingine, mpe mic, mpe huyu.
Mkia wake una mafuta.
Mpe Sadam tusikie anasema tofauti kati ya mbuzi na kondoo.
Mbuzi nyama yake haina mafuta, kondoo nyama yake ina mafuta.
Hiyo tofauti yao ndio hiyo tu nyama.
Nyama ina mafuta na pia mbuzi
Mbali na kumla, yani hapo mpaka umle. Kabla yani akitokea tu mbuzi hapa, akitokea kondoo, utamjua vipi? Alafu weka mic vizuri hapo.
mapembe yake anakuwa amechongoka, kondoo mapembe yake anakuwa amelala, na pia kondoo manyoya yake anakuwa ni mengi, mbuzi anakuwa manyoya yake hajakuwa mengi, na pia kondoo mkia wake ni mnene na mbuzi mkia wake mdogo.
Haya, inatosha hiyo, inatosha. Nipe mic yangu. Hatumlizi tena mnyama, naona mnaleta fujo. Na mtazamaji wa Africa TV, tuko live katika kipindi cha watoto na ni nafasi baadaye kidogo watoto watapiga simu wa majumbani kuweza kutuonesha kile ambacho wametuandalia. Acheni vurugu. Watoto jiandaeni ambao mko nyumbani kupiga simu katika nambari ambazo mtaziona katika skrini yako, na kuna baadhi tutauliza sauti za wanyama, alafu tutauliza mnyama huyo mnyama gani. Nataka mtu hapa aliye kama sungura. Lia kama sungura, tutaenda kwenye mapumziko. Lia kama sungura. Lia kama sungura. Huyo ndio sungura.
Chura wewe.
Huyo
Mimi.
chura na liaje? Ah, basi naomba mic yangu. Na mtazamaji utapiga simu muda si mrefu.
Punda yaje? Punda yaje?
Piga simu, naam, piga simu tuweze kuzungumza. Kama uko tayari kwenye line mtazamaji. Maanake tumepata malalamiko watoto wa nyumbani wanakosa nafasi ya kushiriki na sisi. Tuwape nafasi leo. Piga simu hivi sasa kama ziko tayari tuanze kuzungumza nao mmoja baada ya mwingine.
Simu iko tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acheni vurugu, acheni vurugu. Assalamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Walaikum salam.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Aisha Jumanne kutoka Singida.
Aisha Jumanne kutoka Singida. Karibu sana. Nini umetuandalia leo?
Asante.
Nini umetuandalia?
Nimeandalia Qur'an na swali moja.
Na swali moja la kwa watoto ambao wako studio, sio eh? Anza kusoma Qur'an alafu tusikilize swali lako.
Ndiyo.
Julaibibi atalijibu au Ahmad atalijibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Haya, uliza swali lako watoto walisikie, Ahmad ama Julaibibi atalijibu.
Swala ya Idi, swala takbira ya Idi na nina
Ehe. Ahmad anakusikia, hajalisikia vizuri swali lako, rudia tena. Swala ya Idi na nini? Aisha,
abe
umesema swala ya Idi na nini? Ina rakaa ama ina takbira?
takbira ya Idi na takbira ya Idi.
Swala ya Idi na takbira ngapi, si ndio eh? Swala ya Idi na takbira ngapi?
Swala ya Idi na takbira ngapi?
Ummu Salama atakujibu, akishindwa Ummu Salama atajibu Aisha mwenzako. Ummu Salama, Julaibib, ina takbira ngapi swala ya Idi? Anasema swala ya Idi na takbira 7. Amepata amekosa?
Amepata.
Amepata eh? Shukran sana Aisha, wasalimie huko nyumbani eh?
Ndio. Aya.
Haya, tazamaji, piga simu, muda umeshafika, piga simu tuweze kusikia una share na nini leo ukiwa hapo nyumbani kwenu. Watoto kama hivi unaona wako wengi, na kuna simu nyingine. Asalamu alaikum. Amepotea.
Potea.
Asalamu alaikum. Leo asalamu alaikum. Naye huyo hayuko tayari. Mtazamaji, usikate tamaa, piga simu. Naona kidogo network imeyumba, kwa hiyo usichoke. Ukiona simu yako imekatika ama ukiona hujapata nafasi, endelea kupiga simu mpaka pale utakapopata nafasi kuzungumza na sisi moja kwa moja. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Irsaima kutoka Zanzibar.
Irfan.
Irsaima.
Aha, umetuandalia nini leo?
Eh?
Leo umeandaa nini?
Quran.
Haya, soma Quran tuisikie.
Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Shukran sana, wasalimie Zanzibar.
Hai.
Haya, wakati tunaendelea kusubiria simu na huku pia majambo yetu yanaendelea hapa studio. Mpe mic nani? Mpe Saddam. Tunapokea simu alafu Saddam utaendelea na kile ambacho umekiandaa. Asalamu alaikum. Hello, salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jasmine, karibu sana. Nini umetuandalia leo?
Nimeandalia Qur'an.
Haya, soma tukusikie.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa shuhud.
Oh.
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Anisa, Anisa, nakusubiri. Usimwite, wewe mwite tu mtazamaji, sawa? Usimwite jina kwa huyu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
Unanisikia? Unanisikia sasa? Unanisikia?
إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش مجيد فعال
Unanisikia sasa? Sawa, Anisa yuko hewani.
Fa'alun lim.
لما يريد.
Hal ataka hadi.
هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العلي العظيم.
Haya haya.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Shukran sana, wasalimie Arusha. Haya, kwenye line pia kuna mtazamaji Anisa Abdallah Ali kutoka Bububu Zanzibar. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Kaka Muhammad Mdose.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana na utuambie leo umetuandalia nini Anisa?
Ha?
Umetuandalia nini leo? Karibu sana.
Qur'ani na nyimbo.
Haya. Okay, nyimbo ya skuli eh?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Na nyimbo
Haya, tuimbie tusikie wimbo wako.
ya katuni lakini.
Nyimbo ya katuni.
Ehe.
Haya, imba tusikie wimbo wa katuni. Asikilizeni wimbo wa katuni kutoka kwa Anisa kule.
Santiago and his crew following the seas up to the rescue. Kiko, come along. Let's go to the pirate adventures away. Whoa, Santiago, Santiago of the sea, helping anyone in need. Whoa, Santiago, oh, Santiago, he lives by the good pirate crew. Tayari.
Haya, shukran sana. Shukran sana Anisa. Na mtazamaji, tunakwambia piga simu. Ukiona simu yako imekatika, basi ujue kuna watu wengine wako hewani muda huo. Kwa hiyo usitoke kupiga simu, piga simu, piga simu. Piga simu zaidi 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 ili uweze kushiriki nasi tusikie kile ambacho umetuandalia siku hii ya leo. Kama yuko mwingine kwenye line, karibu sana.
Yupo ndo huyo, mwite.
Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salat
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani?
Marasa.
Unaitwa Nasra.
Eno.
Marasa.
Okay, unapiga simu kutoka wapi?
Saidi jike. Saidi
Kama tumtoe tuambie.
Oh, naona hayuko tayari, tumtoe, tumsikie, tuwape nafasi wengine. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamu alaikum.
Alaikum Waalaikum.
Unaitwa na unapiga simu kutoka wapi?
Rufaida kutoka Zanzibar.
Oh, Rufaida, leo umepata simu eh? Nitaka nishangae. Last week ulikosa ukasikitika sana. Leo nimefurahi pia umepata simu. Ehe, umetuandalia nini? Rufaida. Rufaida amepata line alafu naona amepotea.
Halo.
Rufaida,
Halo. Na
naona simu yako inakatika. Piga kata alafu piga tena tusikilize. Tumpe nafasi mtu mwingine kwanza kabla ya Rufaida akijipanga kupiga tena simu. Leo, salamu alaikum. Salamu alaikum. Leo, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Burundi.
Oh, kutoka Burundi. Karibu sana. Majina yako nani?
Usijike nyamaza.
Naitwa
Haya, umetuandalia nini leo?
Haya jamani, hapa leo kuna Said Duke hapa. Kausha. Wewe Said Duke.
Nataka niimbe.
Haya, imba tukusikie.
Mama yangu, macho yangu, neni za kwa macho, nakupenda sana. I love, I love, I love, I love you mama. Nakupenda sana. Ni hapo hapo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah
Haya, naona simu yake nayo huyo imekatika.
amin. Arrahman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ah, iko bado kwenye line.
Ihdinas sirata mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Niko na mdogo wangu, niko na dadangu.
Uko na mdogo wako? Haya, mpe naye. Haya, mpe naye tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani?
Naitwa Jamila kutoka Burundi.
Jamila, umeandaa nini? Jamila?
Nimeandaa dua.
Haya, soma dua tuisikilize, alafu tuwape nafasi watu wengine.
Niandaa
Naam, soma dua tuisikilize.
Ana Abi Hurairata radhiyallahu anhu kala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala
Jamila.
ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fatu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum fa innama aghna alladhina min qablikum kasrata masailuhum.
Haya, shukrani sana Jamila. Tuzungumze na mtazamaji mwingine ambaye yupo kwenye line hivi sasa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Rufaida, umerejea tena. Haya, umetuandalia nini Rufaida?
Dua.
Haya, soma
Dua ya kujikinga na mashetani.
dua ya kujikinga na mashaitani.
Ehe.
Haya, sikilizeni dua ya kujikinga na mashaitani kutoka kwa Rufaida. Haya, soma tuisikie.
A'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma wa min kulli ainu lamma.
Hiyo ndio dua ya kujikinga na mashaitani.
Na chemsha bongo.
Haya, wanakusikiliza, waulize haraka, wataje majibu.
Alikuwepo baba mtu na mtoto mtu. Asa baba mtu akasafiri akaenda zake Uarabuni. Asa mtoto mtu akamwandikia barua baba mtu. Asa baba mtu alipoisoma tu akaanza kulia. Kwa nini akaanza kulia? Nipeni jibu lake.
Haya, kwa nini alianza kulia? Jibu lake nini? Kuna mtu anayejua?
Nipeni mji.
Haya, mpe mji. Mpe mji aende wapi? Wanasema nenda Oman.
Nikienda Oman na kuleteni machipsi, manini, misahafu.
Jibu lake
Jibu lake hili, kwa sababu Kiarabu kinaanza kusoma upande wa kulia.
ndio maana alianza kulia, sio eh?
Ehe. Na nashid.
Haya bwana Rufaida, acha mimi ule una nashidi?
Na nashid. Na nashid.
Haya, imba haraka tusikie nashidi yako.
Rabbi ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ihsani kwa wazazi ni jambo lilo muhimu, katuhimiza Mwenyezi kwetu sote Islamu, usifanye pingamizi, wazazi tuwakirimu, wao ndio kubwa kazi kuelekea naimu, amjali amana Ilahi Mola Mwenyezi. Tumekuja dunia kwa njia za wazazi, hebu tuwaheshimu na kuonesha mapenzi, ili wawe furaha na Mola tupe radhi. Ya Rabbi, Rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Shukran.
Ah, shukrani sana, wasalimie Zanzibar, wasalimie meli nne huko.
Haya.
Haya. Mtazamaji, tunaelekea ukingoni. Tumebakiwa kama na dakika 5, kwa hiyo tunasubiri simu zako kabla ya Saddam. Saddam utatufungia kwa Qur'ani, eh? Utasoma Qur'ani kabla tujamaliza kipindi, sawa eh? Haya, piga simu mtazamaji. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Almaida Sefu.
Nani?
Almaida Sefu
Unapiga simu kutoka wapi?
kutoka Mbeya.
Kutoka Mbeya. Karibu sana. Umetuandalia nini?
Nimeandalia Quran.
Haya, soma Qur'an tukusikie.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Al-qari'ah mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthus wa takunu al-jibalu kal-'ihnil manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya.
Sadakallahu al-aliyul azim. Wasalimie Mbeya.
Haya, nataka nisome na dua.
Unataka kusoma na dua? Haya, soma dua haraka tuisikie.
Dua kupanda kipande. Bismillahi alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu mukrimin inna ila rabbina lamunqalibun. Na mimi na mwenzangu
Haya, mwambie naye mwenzako asome dua. Mwambie naye asome dua.
huyu hapa
Haya, asome dua naye tumsikie.
anaitwa Rayani.
Rayyan, haya umesoma dua naye tusikie.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wasalimieni sana Mbeya kwa watoto wazuri eh?
Hai.
Haya, hao ni watoto kutoka Mbeya bila shaka. Hiyo ndio simu yetu ya mwisho kama sijakosea. Haya, mpe Sadam. Sadam, tusomee Qur'ani kabla tujamaliza kipindi. Tusomee Qur'ani. Una nini?
Kisa.
Kisa cha nini?
Nina tuseme kama swali.
Basi inshallah next week tutalianza nalo hilo. Lakini tutamaliza kipindi sasa hivi, soma Qur'ani kabla hatujamaliza.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Julai Bibi ananiambia tumefika saa 12 kamili. Ummu Salama anatuambia tupo 26. Sio na jambo lake gani kutuambia idadi hiyo ya watu 26. Julai Bibi amesema saa 12 na sisi hatuna la ziada, ndio pointi yetu ya kumaliza kipindi kwa siku hii ya leo. Shukran sana kwa wote ambao wametazama kipindi.
Jamani, hapa tupo na Saidi Jike.
Shukran pia kwa tulieni basi.
Saidi
Unaniziba kule sionekani vizuri au hutaki na mimi nionekane? Kaeni hivi nionekane. Kaeni hivi. Wanaopiga simu muda umeisha, tunamaliza kipindi chetu. Ukitazama saa yako hivi sasa ni saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, nasi hatuna la ziada kutokea hapa studio zetu za Africa TV Ilala Bungoni, ghorofa ya 9 ndio tupo.
Saidi Jike.
Kama unatamani wiki ijayo kuja, unaweza kuja, karibu sana.
Saidi Jike.
Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, mpaka wiki ijayo inshallah, kwa heri.
هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته.
Unasoma Qur'an.
إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Fatawa Mtandaoni. Mmoja hapa anasema, Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusu kutoa talaka.
Talaka ya kisheria, amwache mke ima akiwa ni mjamzito. Man adhnaba dhanban, atakayefanya dhambi yoyote kisha akajitoharisha akatengeneza tahara yake vizuri, kwa maana tawadda wudhua. Yaliyo ya lazima ni kumpa mahari kabla ya kumwoa au ndani ya atakapokuwa amemuoa. Hawezi kuishi mwanamume na mke bila ya mahari. Haifai Muislamu kuishi bila dhikri. Unatakiwa unapotoka umtaje Allah tabaraka wa taala, unapoingia nyumbani kwako umtaje Allah tabaraka wa taala, unapokula, unapokunywa, unapofanya chochote unachokifanya lazima umtangulize Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Fatawa Mtandaoni. Mmoja hapa anasema, Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusu kutoa talaka.
Talaka ya kisheria, amwache mke ima akiwa ni mjamzito. Man adhnaba dhanban, atakayefanya dhambi yoyote kisha akajitoharisha akatengeneza tahara yake vizuri, kwa maana tawadda wudhua. Yaliyo ya lazima ni kumpa mahari kabla ya kumwoa au ndani ya atakapokuwa amemuoa. Hawezi kuishi mwanamume na mke bila ya mahari. Haifai Muislamu